Asante sana. Naitwa Esther Nicholas Matiko, ni mbunge wa viti maalum, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Bunge Sports Club na mwanamichezo kwa kweli mahiri sana na ambaye naitakia nchi yangu, huwa natamani sana kuona nchi yangu sio tu kujitangaza, lakini kuweza vijana wetu kupata ajira kupitia michezo mbalimbali ikiwepo football, netball, riadha na michezo mingine. Natambua kwamba nchi yetu tunaenda kushiriki mechi za awali za kutafuta washiriki ambao watashiriki AFCON ya mwakani. Sasa mimi kwa kweli naitakia Taifa Star ushindi mwema sana hapo tarehe 4 ambapo naenda kucheza na Ethiopia. Natambua kabisa ukiangalia ligi yetu ya Tanzania imekuwa sana sasa hivi. Pamoja na kwamba nakutana changanya na wachezaji kutoka nje, lakini hata wachezaji wale wazawa wanafanya vyema sana. Na najua kwamba kocha wetu wa timu ya Taifa Star atakuwa ameweka scouting nzuri ya kuchukua wachezaji wa ndani ya nchi, lakini wanaocheza ligi ya ndani, lakini pia na wengine natambua kama wanaweza kuwa wamewachukua wanaocheza nje lakini wa Tanzania, na kwa pamoja watakuwa na chemistry nzuri kabisa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi tarehe 4 dhidi ya Ethiopia. Kwa mimi naitakia kila la heri Taifa Star, wasiangushe Watanzania, lakini zaidi wasimwangushe Rais Samia ambaye ana political will, ana support sana michezo. Sasa tukifanya vizuri ni mwanzo mzuri, na ukitambua kwamba baada ya hiyo 2025, 2027 sisi ni wenyeji wa AFCON. Sasa tukishinda au tukifanya vizuri vyema na tukashiriki michezo ya AFCON ya 2025 na hata tukaenda vizuri tukaingia mpaka nusu finali na hata finali, basi itatoa indication nzuri sana kwamba na itahamasisha Watanzania wengi sana kuweza kujitokeza na kushangilia kwa wingi pale ambapo mashindano yatafanyika hapa kwetu Afrika Mashariki, ambapo Tanzania pia ni nchi mojawapo ambayo itakuwa mwenyeji wa mashindano haya. Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji, tunawatakia kila la heri, lakini na nyinyi mnapoenda huko ujue mnapeperusha bendera ya Tanzania, mjitume, ujuzi mlionao, maelekezo mnayopewa na walimu wenu na benchi zima, mlitumia vizuri, mjiamini kwamba mnaweza na hakika mtaenda kufanya vyema hiyo tarehe 4 na mtaiwakilisha taifa letu vizuri sana. Asante sana.